Kunradhi, si wanariadha haswa, ni timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18. Wanaendelea na maandalizi yao kujiandaa kwa dimba la CECAFA la mwaka huu, dimba ambalo ni la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Na michuano hiyo basi imeratibiwa kuchezwa tangia mwezi wa Novemba ambao ni mwezi huu tarehe 25 hadi Disemba tarehe 9. Michuano hiyo itaandaliwa katika kaunti za Kisumu na Kakamega.
Nafikiri timu tutachukua, kila Mkenya atakubali, kwa sababu ukiangalia wachezaji ni wengi, but lakini wachezaji saa zingine utapata mchezaji ni mkubwa, but lakini tumechukua wachezaji wale wanataka na kucheza kwa hiyo CECAFA under 18, so nafikiri tumechukua the best. Kwa saizi hakuna injury, ukiangalia vijana wote wako fiti na vijana wote wako ready kucheza hiyo game, that's when ndo tumechukua hawa. So nafikiri vijana wako ready na pia sisi tuko ready, so na tuko home. So tuna prepare kushinda kikombe kwa sababu hatuwezi kuwa home na bado unataka kutolewa mapema, but lakini tunajaribu kupusha vijana tuweze kufanya vizuri. Timu yangu mimi najua vijana tutapush vizuri. Ukiangalia tuko na vijana wale wanaweza cheza pia na vijana pia wadogo wako na energy. So nafikiri matarajio yetu makubwa na wa Kenya pia watarajie makubwa pia kwa hii timu, kwa sababu ni timu ndogo na itakuwa ni timu pia ya future. So tunatarajia makubwa kwa hii timu. Na mafans wa Kisumu na mafans wa Kakamega, hata kama unaweza toka hapa Nairobi kuja uangalie mpira, uta enjoy hata mwenyewe. Hatutaleta wa Kenya down mara hii, na free team itakuwa mzuri tu.
Nacheza attacking midfield 10, na from my position nasema training imekuwa poa. Kuna hiyo bond imeingia tayari, tumeanza kuzoeana the way we play, so coordination iko fiti, yani kila kitu iko poa, iko ready. Naam. Mood iko positive. Cause the first thing kwa hii team ni prayers first, God first, alafu kuna team building, teamwork, so the mood iko positive, kila mtu ana aspire for greatness. Kwa hii tournament nasema na expect the best because from what is happening now ni everyone ako discipline. Unajua team ina win first kwa listen to the coach, na kwa hii team kila mtu anafuata yenye coach anafanya, tuna correct mistakes, so kwa hii tournament tuna expect kwa the best. Na fans kuja kwa wingi, tunaona vile team iko na tuko na high expectation tunaenda kuwin, so kuja kwa wingi hata let down.
Huku nikisubiri kutangamana na Clement Masomo ambaye yupo katika kaunti ya Nyeri akiangazia dimba hili la Talanta Hela. Tuende kimataifa kidogo, tuangazie michuano ya kufuzu kombe la dunia ukanda huu wa Afrika ambapo